Ingine kwa mtazamaji ni kwa baraza la mawaziri limeidhinisha utumizi wa akaunti moja chini ya hazina kuu kuwa serikali ya taifa na zile za kaunti katika hatua inayolenga kuimarisha usimamizi wa pesa za umma. Mfumo huo mpya unatarajiwa kudhibiti matumizi ya pesa na kupunguza kuwepo kwa akaunti nyingi za serikali katika benki za kibiashara.
Katika mkutano ulioandaliwa katika ikulu ya Nairobi na kuongozwa na Rais William Ruto, baraza la mawaziri lilisisitiza umuhimu wa kuwepo kwa akaunti moja ya Wizara ya Fedha ya kurahisisha shughuli mbalimbali za benki za serikali na kuimarisha uwazi katika usimamizi wa serikali wa pesa. Mfumo wa akaunti hiyo utajumuisha akaunti ya hazina ya kitaifa, akaunti ndogo ya TSA na hazina ya mapato ya kaunti. Rais William Ruto amesema kuwa hatua hiyo itasitisha mtindo wa kuweka pesa za serikali katika benki za kibiashara na kuwezesha watu binafsi kupata riba kutokana na pesa hizo. Katika juhudi nyingine ya kuhakikisha uwazi katika ununuzi wa bidhaa za serikali, baraza la mawaziri pia liliidhinisha utekelezaji wa mfumo wa ununuzi wa bidhaa na huduma za serikali kupitia kwa njia ya kielektroniki katika serikali ya taifa na serikali ya kaunti. Mfumo huo unatarajiwa kuisaidia serikali kuokoa shilingi bilioni 90 kila mwaka katika pesa za matumizi ya ununuzi wa bidhaa na huduma za umma. Mfumo huo aidha unatarajiwa kuimarisha usawa, uwazi, ushindani na kufanya mfumo wa ununuzi wa bidhaa kuwa wa gharama nafuu. John Jacob Kuria, Darubini.